Back in the mid 90s, dunia ilibarikiwa kupata one of the best talents zenye zishai grace world football by the name Ronaldo, the Brazilian Ronaldo. Sisemi Cristiano, the Brazilian Ronaldo. Actually huyu jamaa ndio alikuja akafungua njia kwa kina Ronaldinho, wakina Messi, Cristiano na wengine. The guy was a masterpiece to watch. Alikuwa mtu fulani ungetaka tu kuangalia soka yake day in day out. Ni nini ilikuwa inafanya huyu jamaa stand out? Kuna kitu moja alikuwa amebarikiwa nayo. Alikuwa na kwanza mbio, alikuwa na pace ingine si ya kawaida. And then kwa ile mbio yake tena dribbling skills zake zilikuwa unmatched. Hakuna watu wengi, very few wange match dribbling skills zake. And then ya tatu, ya nne, ya tatu alikuwa very smart na kusoma defense za opponent. For the first 10-20 minutes kwa game ikianza ungemuona, lakini kumbe at that time alikuwa tu anajua venye anaangalia, anapima pima hiyo defense, anaona penye shida ziko, and then kutoka hapo anaanza mashambulizi mpaka mwisho, back to back. Hakuwa anabahatisha yule jamaa. Now unajua tuongee tu kweli, unajua career ya huyu jamaa haikuwa vizuri vile, haikuenda vizuri kabisa kwa sababu ya injuries. Kwenye wanatambua Italian League back in the days, Serie A ilikuwa na mambo ingine ngumu sana. Huko mambo ya short time wako wanatambua. Ukipeleka pale short time yako, mguu ilikuwa inamaliziwa mara moja. Sasa back in 2000 jamaa alivunjwa magoti. Alikaa from 2000 alikuja kurudi kucheza soka World Cup ya 202, 2020, 202. Mtu wangu wakati aliingia hiyo World Cup, kila mtu alikuwa amempuuza. By the way, Brazil hata hawakuwa favorites kwa sababu walikuwa na injuries mingi. I remember at that time wali struggle sana ndio qualify ya World Cup. Ilikuwa the first time wakose World Cup kwa sababu Brazil hawajai kosa kucheza World Cup. It is the only country duniani wame participate kwa World Cup zote. So the guy Brazil ikamwamini kwa sababu back in 1998 aliprove this guy is wrong kwa sababu by the way, mimi kwangu nilikuja kumjua 1998 wakati alikuwa anacheza World Cup. Alicheza World Cup ingine kila mtu hukumbuka kwa sababu I remember that time walifika mpaka finali and then walikuwa wanacheza against France. So ika happen, unajua siasa za mpira. We jamaa the eve to the day akakuwa poisoned, akapatiwa akachakula chakula iko na sumu. Sasa hiyo finali hata hakuwa acheze, jamaa alikuwa mgonjwa. Players ndo waliinsist lazima acheze kwa sababu he was the star of hiyo tournament. By the way, hata kama France walishinda, yeye ndo alikuwa the best player of that tournament. Sasa tu wakati alikuja, watu walikuwa wako na, kwa sababu mguu yake alikuwa amekaa miaka 3 hajacheza football. Kumbe huyu jamaa alikuwa na mpango ingine kwa sababu 2002 the guy alimaliza, alikuwa top scorer hiyo World Cup na 8 goals. Not to forget yeye mwenyewe alifunga bao 2 hiyo finali. Alifunga jamaa alikuwa anaitwa Oliver Kahn. Ule jamaa alikuwa Germany, hakuwa anataka mchezo. Now, ni lessons gani tunaweza learn kutoka kwa huyu jamaa? Kwa any aspiring striker, mtu yote angetaka kucheza soka, hapa naongea na wale watu wadogo wenye wanajaribu kujaribu kuone kama wanaweza jitafutia unga na soka. Ni vizuri kama wewe ni striker, enda usome huyu jamaa venye alikuwa anafanya, enda uangalie games zake, uangalie clips zake, uone ni nini hiyo unaweza tengeneza na unaweza jijenga nayo, uone kama unaweza toboa, kwa sababu mtu wangu soka tukue tu real, apart from talent pia ni hard work. Endeni tu mujiangalilie, mjue huyu jamaa, ujionee venye, kwa sababu duno mpaka saizi Brazil kutoka ache soka, wameshindwa kureplace number 9. Wamejaribu watu wengi sana wakikuja, but hakuna mwenye ameweza kumatch talent ya huyu jamaa. Aliwacha a big hole in Brazil design awange mpaka saizi wameshindwa kureplace huyo jamaa kwa sababu alikuwa ligi yake. So kitu ya kwanza unastahili kujua, kama yeye ni player, understand kwanza mwili wako, kwa sababu watu wengi huwa understand yani miili zao. The guy alikuwa anajua kutumia mwili yake poa sana. Alikuwa big body guy na bado alikuwa na mbio, na alikuwa by the way, akienda kumaliza career yake alianza kuwa mnono sana, lakini bado jamaa alikuwa tu bado anafunga tu mabao. Watu walikuwa wanashindwa kweli huyu jamaa ni nini hizi anatumia, but ni kwa sababu alikuwa a very unique player. Asante.